Mna wivu.
Mimi nataka kuja kwenu yani kukuposa.
Nilikuwa nataka kumpa talaka swa.
Zikoseane heshima.
Alafu wewe una bahati sana. Ningekula vitu vyangu ungepita na shingo hii.
250 iko wapi?
Kama wanipenda basi mimi niambie nijue.
Ah. Mimi nacha kelele sio?
Masanga kila kwetu kukicha ni masanga. Masanga kila kwetu kukicha ni masanga. Masanga, masanga. Masanga, masanga. Masanga kila kwetu kukicha ni masanga. Masanga kila kwetu kukicha ni masanga. Masanga, masanga. Masanga, masanga.
Oa mzee, njoo kidogo.
Mwanangu Yasser, Yasser mwanangu, uko hapa?
Unajua mimi simaindi mambo yako yani. Utawezaje wewe ndio home kule kwa madha anza kusema sema na yule demu wako? Hata sijui wewe nimempiga kitu gani mimi?
Ah, mwanangu, mimi sijafanya mambo kama hayo. Yanatokea wapi mambo hayo?
Hujafanya nini na umeenda home wakataa nini sasa? Si umeenda home.
Ah, mwanangu, wataka kupewa lana na babako wewe? Lana ya baba mbaya, weza geuka tumbiri, weza geuka mburukenge, weza geuka hata kurabu pia.
Ndio nini sasa? Alafu ujue mimi black man yani nimeiga kwa mama sio kwako wewe cheupe.
Nataka ujue mimi babako lazima uniheshimu bwana. Na uonge.
Nikuheshimu nini? Mzee mimi nitakufanyia ujue mzee mimi. Nitakufanyia.
Yaani damu yangu ilikuwa adui yangu sasa.
Mimi simaindi mambo yako kama vipi shia tu.
Dosa, afadhali nikakupata. Haina haja salamu, pesa yangu. Mwenzako Poka nakuwa naye kwenye kesi huko kwa mzee wa mtaa. Kwa sababu hayo mambo ya madeni. Na mdai 20,000 imagine hataki kunilipa pesa yangu. Wewe naye pia naona nakupeleka huko huko. Huko huko ndo nitakupeleka. Sitaki mchezo saizi. Naona mumeona na wachekea sana.
Dida unakosea. Mimi na Poka na watu wengine tofauti. Huu Poka huu ni conman huyu. Huyu unaona kwa wazee wa mitaa sijui nani hawatakusaidia. Mpeleke polisi afungwe.
Kwani siwajui nyinyi tabia zenu? Wewe na Poka gora moja. Poka na wewe gora moja. Tabia zenu ni hizo.
Dida unakosea.
Imagine pesa miezi 8 sijui. Pesa hiyo ndogo ya kushinda kunilipa wewe.
Mimi jioni nakupa pesa yako. Unaona hata hii simu hii ni dili nimepigiwa. Napiga 10K, mimi nakupatia zako 5, mimi nabaki na hizo nyingine. Wataka dili ama hutaki dili? Hutaki kupiga dili?
Sawa, jioni mimi niko mlangoni.
Ah, hutaki kupiga dili?
Dili haina tatizo dili.
Alafu nyamaza basi, jioni mimi nakusoti.
Unajua nakushangaa. Pesa za kuleta wanawake ubadilishe huyu na huyu nazo, lakini za kunilipa mimi huna, si ndio? Na kuingia na mizigo umbeba hili na hili, hili na hili unazo.
Kuleta Ah, tuelewane kitu kimoja. Mambo ya mademu, mambo ya nini ni maisha yangu. Wewe mzee wa mitaa, sijui nani, sijui kila mtu ni mademu mademu. Kwani mimi nikija renti hapa mlinishauri nije renti hapa? Mbona wewe ukileta wazee wako wa matumbo hapa mimi siongelee?
Si kila mmoja na maisha yake. Hebu tuheshimiane bana. Mimi pesa yako jioni nakupatia na tusileteane Kiswahili ambacho kieleweki.
Baby.
Ndio.
Mbona sielewi? Wanchanganya kabisa mwenzako. Mwanake tukua kule kuniambia tutakaa hapa nje. Unaniambia chukua mtandio wangu peleke mahali pazuri, sijui tuwapunga hewa, sijui tufanya nini. Haya, ndo wapo mwenzako.
Ah, baby, welcome. Welcome, jifeel kama uko home kabisa. Unajua nini? Namngoja rafiki yangu kidogo ameondoka, ajua alikuwa hapa ndani, amekuja akajisaidia haja ndogo, akanambia nipatie ufunguo aingie ndani. Kwa hiyo nakuomba tu nisubiri, kama umsubirie kama dakika 5 hivi atakuwa ashafika, analeta ufunguo, alafu tuingie hapo ndani hapo. Wewe unatambua kabisa pale nyumbani kwangu hatuwezi enda. Babako yuko pale ataanza kuleta mbinde mbinde zake, umeona? Itakuwa issue tena. Kwa hiyo hapa tunatulia, hapa ndani tunatulia fresh. Sawa?
Anti mwenye mboga, mama ujambo?
Sijambo, karibu.
Nimekuja tena, nilikuwa nataka vitu kidogo, tomato, kitunguu, viazi hivi na sukuma. Alafu pesa atakulipa baadaye mwisho wa mwezi.
Kwanza unajua una deni la shilingi ngapi hapa? Wewe una deni hapa zaidi ya shilingi 2000.
Najua niko na deni, najua pesa yangu yote nimefanya renovation.
Yaani wewe ufanye renovation nyumba yako, mimi kibanda changu nishinde nikiuza tu vitu kilalo kilalo kilalo. Uone hata leo vitu hata si vingi.
Mimi landlord mzima wanifanyia mambo kama haya.
Hii ni kazi. Wewe ulandlord wako na kazi yangu wapi na wapi? Zaenda na vipi?
Sawa, kwa hivyo waniletea unoko, sio?
Siwezi kubali.
Lakini nitakuletea manispaa aje kushike, huna leseni hapa. Sawa?
Sawa bwana.
Nitakutia ndani wewe.
Haina shida.
Sawa?
Haya.
Endelea hivyo hivyo na roho yako mbaya.
Mariam, hebu changamka, sema faster faster, umenitia nini?
Bakari, mbona uko hivi? Mbona siku hizi sikuelewi? Nikikupigia mara uko bizi, mara upatikani, kwani kuna nini?
Kuwa busy ni lazima, hata ukiangalia usubuhi na mchana haviwezi kuwa the same bana, viko tofauti. Mimi Mariam siku hizi bana ni mtu mwenye nathamini pesa. Biashara ndo nimeweka mbele.
Mbona tena kama hatuelewani? Unamaanisha nini uko bizi na biashara?
Si kama zamani Mariam, kwa tukaweza kutoka tukaenda kwa fun mahali. Sasa hii mimi ni mtu nimethamini biashara.
Mimi na biashara nani muhimu?
Sasa Mariam, hapo mbona unauliza swali rahisi? Si pesa tu, kwani wewe hata hapo huoni venye sipatikani siku hizi? Niko busy Mariam. Wewe hata kuniambia bila pesa mimi natuzaishi vipi? Eh?
Sikatai kuwa una biashara zako na uko bizi, lakini angalau tenga muda wa kuwa na mimi, hata kama dakika 10 tu.
Wacha tu kila mmoja sasa ashike zake Mariam.
Kwa hiyo ulikuwa unachezea hisia zangu, ulikuwa hunipendi, sio? Ulikuwa tunataka unipate alafu basi uende. Bakari, we Bakari.
Hapa ndani mahali pazuri nikwambie, hapa ndani pana bustani, hapa ndani pako na bahari. Yaani nakwambia utaogelea tu hivi. Like a fish. Unaogelea hivyo. Umeona?
Yaani mbona nidanganye mimi sasa? Kuna paka bahari, aswa bahari.
Pana mawaiter, mawaitress wako hapa ndani watakuhudumia.
Hey, he. Haya.
Yaani ukishaingia tu hapa ndani utamani kutoka. Mimi nakwambia hilo. Hapa ndani pana kila kitu, yani like a paradise, Jannat. Ndo hapa Jannat dunia. Ndio hapa.
Ndo hapa ndani.
Ndio hapa ndani.
Hey.
Sasa ondoa wasiwasi baby, yani nimekuleta mahali salama kabisa. Sawa.
Wewe rafiki yako wasema yuko around hoja saa ngapi?
Ah, rafiki yangu yuko somewhere in Africa. So like 5 minutes atakuwa basi ashafika.
We.
Ndiye hata sio.
Mungu we.